Mkutano wa Mombasa, hakuna kutoroka BBI.
Ndio. Ndio.
Alisema Kipchumba Murkomen, "I would like to welcome all leaders to the BBI meeting in Mombasa this Saturday.
Ndio. As who?
We shall be focusing on the unity." Unasikia tabia yako sasa asubuhi.
No, na ule manake lazima tuulize. I would like to welcome all leaders.
No, this is the majority leader. This is majority leader of the Senate, welcoming all Kenyans and every single leader in his capacity as majority leader.
Okay.
What the hell is wrong with you?
No, manake unajua mkutano ni wa nani?
Yaani nasoma tweet na wewe tayari ushasema as who.
Okay. Mimi huu mkutano wa BBI nataka mwenyeji ajitokeze jamani.
All right.
Mwenye mkutano ajitokeze.
Mwenye mkutano ni Joho.
Hey!
I would like to welcome all leaders to the BBI meeting in Mombasa this Saturday.
Including Joho. He's also inviting Joho.
We shall nitafikia Joho. Nitafikia Joho kumpafu.
So Murkomen is also inviting Joho.
Sasa no, I would like to welcome all leaders. Unajua, as majority leader, when you say all leaders, unaongea about the Senate, unaongea about the nini, the parliament, unajua the executive, unaongelea juu ya kila mtu.
Okay. All right. All right. Yes. Even the executive.
Yani as a leader, majority leader, Duale na minority leader, and Kipchumba Murkomen holds a very important position in the president, everyone, kila mtu.
All right. So he's even inviting the president and Raila Odinga, the ones who started the BBI agenda.
Kabisa.
All right.
I would like to welcome all leaders to the BBI meeting in Mombasa this Saturday.
Okay. Okay.
We shall be focusing on the unity and development in this country and not sideshows about 2022 and discussing individuals.
Okay.
Karibuni Pwani. Unanipata?
Okay.
Ame underline kabisa what he will be focusing and what he
Okay. We shall, sio yeye.
Yes. He's talking on behalf of Tanga Tanga.
Oh, amesema ni on behalf of Tanga Tanga
On behalf of everyone. Na unajua hajakuwa akikuja kwa hizi mkutano. Sasa timu yake yote
ambayo haijakuwa ikija katika mkutano.
sasa ndio wanaingia. Hao wamesema they will be focusing on unity and development of this country, which is the key mandate, the key and the key reason for BBI, not sideshows about 2022.
Underline word key.
Mtu asipande ile stage aanze kuongea mambo ya 2022 ama kuanza kuita jina ya watu pale.
Okay.
Unanipata?
Okay.
Period.
All right.
Joho na akasema, hii ni Joho kabisa.
Ndio. Okay.
Joho na akasema, "This coming Saturday we welcome all Kenyans and leaders irrespective of their affiliation to join us at Tononoka Grounds, Mombasa, as we further forge our focus on productive agenda of the BBI that aims to help our nation achieve shared prosperity. BBI in Mombasa." Hiyo ndio itakuwa hashtag.
BBI Mombasa.
Kipchumba kajibu akasema, "That is the BBI spirit, my brother 001. I was concerned by the utterances of my fellow visitors, Junet, Sakaja, Kasmalong." See, can you give me nini utterances of fellow visitors?
Sauti ya Junet.
Kuna wageni wanaenda Mombasa wakidhani Mombasa ni kwao. Wewe hata nyinyi wageni Sakaja bwana.
Acha tumsikize Junet Mohamed.
Na mkuje kwa njia ambaye inayofaa kiongozi ya kuja katika sherehe. Unavyojua vile walivyotufanyia huko Bomas of Kenya, ile kelele na fujo walitufanyia, nafikiri sasa wameona ya kwamba hiyo haisaidii na wameona waungane na Wakenya wote, kwa sababu hizi functions ambazo zinafanyika ni public functions.
We don't want any conditions. They should not levy any conditions. And they're also free, as they have said, to organize many more meetings. Initially, they were saying if this thing, no one disagrees with it, why are we still doing meetings?
All right. Ilikuwa ni kikao kile ambacho ni cha Sakaja, Junet Mohamed, yes, wakiongelea kuhusiana na Team Tanga Tanga kusema kwamba sasa wameingia rasmi katika ajenda ya BBI.
Kanini Kega Mbugua Kieni.
Wameingia rasmi wenyewe na wao wanasema kwamba wanataka kuzingatia BBI, sio kuzingatia siasa za 2022. Wanataka kuzingatia masuala ya BBI na maendeleo ambayo yanaletwa na BBI na umoja wa taifa kwa ujumla, ambayo ndio ajenda kuu ya BBI. Jamani, kutoka kwangu mwenyewe katika Kivumbi leo hii sina mengi, mimi nasema namna hii kwamba hatutaki sarakasi, kila mtu atulie tuli.
Nani ndio mwenye mkutano wa BBI? Tulieni.
Joho.
Nyote ni wageni, alright?
Joho ndio mwenyeji na viongozi wa Mombasa.
Nyote ni wageni. Msilete Nairobi Mombasani jamani. Mombasa ni mji wa kistaarabu.
Na watu wamejua.
Ulimsikia gavana mwenyewe akisema, sisi Mombasa ni wastaarabu. Tunawakaribisha, njooni muongee ajenda moja ya BBI.
Aya, aya.
Hadithi zao
Kwanza kabisa viti zikuwe labeled kabisa.
Terms and conditions, oh, hawa wanaleta terms and conditions huku zao ati njooni lakini wewe unaniambia kama nani? Njooni lakini mkikuja, mkuje, wewe unaniambia kama nani?
Hiyo kuna ukode fulani iko kwa kichwa ya Junet ambao lazima tuangalie kabisa.
This is not your meeting.
Hauwezi kuja na unasa mingi.
Code bado iko?
NASA bado iko kweli. All right, all said and done.
Yes.
Kila mtu amekaribishwa. All right. Kama deputy president atakuwa pale, unanipata?
Ndio.
Akae kando ya Raila. Unanipata? Akae kando ya Raila. Raila deputy president.
Raila atakuwa?
Raila atakuja, haisi miss.
Okay.
Atakuwa. All right?
Okay.
Hapo kando ya Raila kabisa ikuwe ni Joho mwenye ndio mwenye mkutano. Unanipata?
So upande wa Raila wa kushoto na kulia ni Joho na
Joho kwanza, Joho mwenye mkutano.
ndio.
Anaweza kaa pande kando ya deputy president ama anaweza kaa kando ya Raila.
Okay. Okay.
Unanipata? Viti mbili kubwa, iwe ni ya Raila na ya deputy president hapo mbele, mbele ya dais kabisa. Hapa kwa Joho mwenye mkutano.
Mkutano.
Kando ya deputy president, kama Duale atakuja kae hapo, kando ya Raila hapa kae Murkomen. Kisha Mbadi minority leader, kisha pande hii minority leader kwa Senate ni nani?
Minority leader kwa Senate ni
Ni nani huyu nini? Ni Senator Kajwang' ama ni nani?
hapana, si Senator Kajwang'.
Ni senator, okay. Huyo minority leader. We changamuka if it is you.
Minority leader ni Orengo.
Ni Orengo.
Orengo James.
Orengo ndio Jimmy? Ah, Jimmy nawe pia changamuka.
Alichaguliwa.
Do something. Hapo unanipata? Unasikia nikipanga kiti. Napanga viti kwanza. Sasa hao ndio viongozi wa kwanza.
Manake mzozo unaweza kutokea pale katika kukaa.
Hapo wao watu watafanya hata Murkomen akuje na kiti yake. Ukiwachia Junet. Ukiwachia Junet kiti.
Katika jinsi mapokezi yanafanyika na kuingia pia katika venue. Ile entrance tu katika venue na kadhalika na kutoka, hapo ndo tunaanza kuanza kuona heshima iko wapi na heshima haiko wapi. Amekaa wapi huyu, amekaa wapi? Mbona huyu amekaa mbele, mbona huyu akukaa vile? Hiyo arrangement yote.
So hiyo line ya mbele.
Heshima tu idumu jamani.
Hiyo line ya mbele nishamaliza hiyo line ya mbele. Kama kuna viti zingine, aingie Samboja, aingie Mvurya, aingie Kingi, aingie nani kiongozi mwingine wa pwani. Hao ndio viongozi wa pwani.
Godana wako pale wote, magavana wale.
Godana. Sasa hapo mbele magavana wenyeji wa pwani. Kisha nyuma sasa, nyuma yao sasa viongozi wengine ma MP wa pwani manini. Sasa hapo nyuma sasa kiti yako upate hapo nyuma.
All right.
Na they should be labeled kabisa. Iandikwe majority leader, majority leader of the Senate Kipchumba Murkomen Onesmus, jina zake zote, na msispell hizo majina vibaya by the way.
Jina la yule ndio. Parliament. Yes. Ndio. Okay.
Itaanza hapo kwa spelling.
Okay.
Onesmus Kipchumba,
Hii ni ku avoid tu purukushani yoyote ile.
ndio.
Yaani kusiwe na purukushani yoyote.
Yani kila kitu iwe kistaarabu, unajua. Na usipopata kiti yako kwa dais, kaa kando, kaa kando, kaa kando kabisa.
Okay.
Lakini viti ambazo lazima zikuwe kwa dais ya deputy president, ya Raila, viongozi wa pwani, magavana, ma MP wa pwani, nini. Unajua dais pia ni ndogo.
Ndio.
Dais pia ni ndogo.
Ndio.
So sio kila mtu atapata nafasi ya kukaa kwa dais.
Kwa dais.
Hapo pia kwa nzito.
Ndio.
So tent zingine ziweke kando kando nini. Ukiitwa, usipoitwa, program should be shared much earlier. We need to critique the Joho, toa nini? Toa program.
Leo ni Alhamisi, ili tuweze kujua kwamba watu wameridhika na program ama vipi kabla ya Jumamosi, sio?
Leo ni Alhamisi, toa program. Ndio. Program. MC Junet asipewe microphone kama MC.
Murkomen apewe hiyo kazi.
Asipewe kama nini. Tunatafuta MC neutral kabisa. Hata Wetangula ndiye apewe.
Ama Mudavadi pia.
Mtu tu mwingine tu yani, lakini sio hao watu wawili. Junet, Murkomen, Wasikue MC hapo. Sakaja pia nimeshaanza kumuona kwa mbali.
Ndio.
Asipewe microphone. Hawa hawezi kuwa MC.
All right.
Unanipata?
All right.
Tutafute mtu mwingine, ni hata Jaguar. Jaguar unajua
Ni kiongozi ametulia.
ni kiongozi mwanamuziki, mambo ya ku-MC anaweza fanya haraka sana. Jaguar apewe.
Ndio.
Unanipata? Yaani tu kiongozi tu mwingine mwenye hajajitokeza na kaweka kichwa yake, mimi nimechikia hii pande nyingi.
Ndio.
Mtu mtulivu, mtu muungwana mwenye atakuwa aongei ile kuita tu mtu tu, namuita nani, lazima ongezee neno juu yake. Namuita Mwakideu. Mwakideu huyu unajua hata kuja hapa kuongea, usikwe
Alafu Mwakideu akishatoa speech yake pia anadandia.
hivyo.
Ati Mwakideu amesema BBI si nzuri lakini
Nataka tu mtu. Na sasa tunamuita mbunge wa Wundanyi Alex Mwakideu.
Ndio. All right.
Unaingia, unaongea, unamaliza.
Ndio. Yes. All right.
Na sasa tungependa mpigeni makofi jamani.
Yes.
Tungependa kumuita mbunge wa wapi wapi, njoo uongee.
Ndio. Ndio. All right.
Akimaliza ndio mpigeni makofi. Asanteni. Wale wenye mumekaa pale jamani, tulieni, tulieni. Ehe. Next.
So nani anapaswa kutengeneza program? Nani anapaswa kutengeneza program ambayo haita
Team BBI Mombasa. Team BBI Mombasa.
Team BBI Mombasa ambayo inaongozwa na
Program.
Na Joho.
Na
Ali Hassan Joho ndio itengeneze program rasmi
Aha.
Kabisa.
ya nani atakayeongea, maongezi yatakuwa namna gani, maombi yataanza saa ngapi, national anthem na kadhalika mpaka end of the program.
Kabisa.
Na hii program inatakana iwe shared kwa kila mmoja, ikiwemo wanatangatanga na kila mmoja waione, waikague before.
Hata wananchi inafaa program ikuwe inatembea mtandaoni sahi. Inafaa watu tayari wanatoa maoni yao kwa program sahi.
Aha.
Terms and conditions.
Usikuje nazo by the way.
Tuangalie matamshi yao. Ni matamshi ya hawa viongozi ambayo unaona muda mwingi unazua joto katika wameanza kuleta hiyo joto na bado hata kuwekeana vikwazo, wewe usikuje hapa kufanya hivi nani, wewe usikuje hapa kufanya nani, sio wa
Manake tayari wameanza kuleta hiyo joto hapa, kuwekeana vikwazo vya mkutano. Huu mkutano sio wa, huu ni mkutano wa.
Sasa unaona pia wale wengine pia upande ule mwingine wa mitandao ya kijamii baada ya kutangaza kwamba watakuwa wanajiunga na wenzao kule pwani katika mkutano huu wa BBI, unaona wameanza kurushiana cheche za maneno.
Ndio.
Wengine wanaita wanahabari kwa nini kuongelesha, alafu hao wengine pia katika mitandao ya kijamii wanasukuma sukuma cheche za maneno. Niliona kwenye mitandao ya kijamii mmoja wa wale viongozi katika chama cha ODM wakiwa wanasema ya kwamba mkumbuke ya kwamba ni Junet Mohamed ndiye atakuwa MC katika mkutano huo, na aka CC pale ama akamtag.
Ndio. Ndio. Ndio, Junet Mohamed.
Hakumtag Junet Mohamed, alimtaga Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili ambaye akasema ni sawa.
Ndio. Ndio.
Ni sawa, sisi tutakuja tu hata kama ni yeye atakuwa MC.
Yes.
Unaona cheche za maneno zile ambazo zinatolewa kwenye mitandao ya kijamii na inatumika vibaya sana.
Yes.
Mitandao ya kijamii unapata wanarushiana maneno au wanaita wanahabari au wengine wanaongea upande mwingine. Sasa jana ukiangalia matamshi ya Junet akisema jinsi mtakavyokuja sisi pia tutakuja vivyo hivyo.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Alafu Murko ukileta noma utaleta noma.
Ukileta noma tunaleta noma. Ndio.
Murkomen kwa upande ule mwingine wa Twitter, ndio maana nilikuwa nakwambia hata jana, bado nitakariri maneno yangu. Itakuwa ni vyema swala hili la BBI kuongozwa na viongozi wale ambao wana hekima, viongozi wale ambao wanajua ni nini haswa BBI inajumuisha. Si hawa viongozi wengine vijana wana nguvu nyingi sana,
Na wote wanalenga tu 2022.
wanalenga tu 2022.
Na ndio ukweli ulioko.
Fikra zao zote ziko 2022.
Wote.
Unasikia hapa wanasema oh, sisi tutakuwa tunaangazia tu masala ya maendeleo, tutakuwa tunaangazia masala yaliyo na umuhimu kwa Wanjiku. Lakini ukiangalia wao fikra, chakula wanachokula, maono yao, kila kitu ni 2022. Kampeni kila kitu 2022. BBI 2022. Kila kitu wanaangalia ni 2022 kampeni zao. Lakini Wanjiku yuko hapa. Lakini sasa sasa unapata kwamba jaribu kurudi, turudi kule mashinani tuangalie ni maendeleo yapi hao viongozi wameleta.
Ndio.
Cheche za maneno tu, lakini hakuna chochote kule mashinani.
Ndio, wote wakiwa wanalenga tu 2022.
Wanalenga 2022, wanakuwa mouthpieces za wale watu ambao ama wale vinara wao ambao wanawaambia kanyageni hapa, kanyageni upande mwingine.
Walisema wanatangatanga kwamba wao kuingia katika mkutano wa Mombasa lazima ieleweke kwamba wanaingia pale kwa sababu wana ODM walikuwa wameteka hii BBI na wanaitumia tu kwa ajenda ya 2022. Lakini sisi tunaingia pale sasa kuleta ajenda rasmi ya BBI ambayo inamhusu mwananchi wa Kenya. Ila kunao wadadisi ambao wanasema kwamba wao hata kuingia pale Sio kuleta ajenda rasmi ya BBI, ni kujaribu kusawazisha masuala ya 2022.
Na kutuliza ile joto kwa sababu
Hakuna mtu ambaye ana ajenda ya BBI hapa.
na tukaona Rais Uhuru Kenyatta pia ametoa onyo kwa mawaziri ambao wanaendesha siasa, so wale ambao wanaenda katika hiyo mikutano kuweza kuzungumza masuala ya siasa, off, huruhusiwi.
Yes. Ndio. Ndio. Tusiongee siasa, tuongee ajenda ya BBI. Maoni yako msikilizaji katika Kivumbi 07009.